Lazima katika mji wenu mhakikishe kwamba mnatoa wanafunzi, mnawadhamini kwa pesa zenu za mifukoni, muwalete katika marakiz wasome, ili wapatikane mashehe katika kijiji hicho, katika mji huo, katika eneo hilo. Haya ni matakwa ya kisheria ya lazima kwa watu wote. Sikiliza hayo Muislamu, usidhani kwamba eti utafilisika kwa hili. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na watu wawili. Katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema, kana akhawan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na ndugu wawili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahaduhuma yahtarif, mmojawapo katika watu hawa anapiga kazi, anafanya kazi, ima ukulima, uchungaji, biashara, yoyote, alimradi anafanya kazi. Wal akharu la yahtarif, huyu mwingine hafanyi kazi, anamtegemea ndugu yake. Sikiliza, huyu mwingine hafanyi kazi, anamtegemea ndugu yake. Kazi yake ni nini? Huyu mwingine alikuwa akienda kila siku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda naye, akisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku alikuwa anaenda kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi nyumbani, chakula anachokula ni cha yule ndugu yake anayefanya kazi. Huyu anayefanya kazi, fashaka akhahu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akamshtaki huyu ndugu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kazi yake yeye ni kunitegemea mimi, mzigo huyu. Tayib, alikuwa hawezi kusema kwamba kazi yake ni kuja kushinda kwako, lakini kwa lugha za leo, kazi yake lione ili kazi yake kwenda tu makanzu kanzu kila siku, kubeba Qur'ani tu, hata Qur'ani aje Qur'ani, Qur'an atashira sasa Qur'ani tu, muone utakuwa huna maendeleo wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa jibu. Sikiliza ili jibu hafu ondoka nalo. Akamwambia, la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unafanya kazi, unaruzukiwa, unapata faida, unapata mshahara, huenda hiyo faida unayopata kuendelea kwako katika kazi ni kwa sababu ya huyu, huenda ni kwa sababu ya huyu ambaye kila siku anakuja kwangu. Ndugu Waislamu, kinyume chake ni sahihi kwamba ukiona talib ilm, mtu anajishughulisha na dini, kusomesha na kuisoma, muda wake ameutoa kwa sababu hiyo, ukamkejeli na kumdharau na kumfinyanga finyanga na kumchimba chimba kwa sababu ya chuki hiyo, na kumdharau dharau kwa sababu ya kumuona hana kitu. Una mali zako, una biashara yako, huenda ukafilisika na mali yako ikaondoka kwa sababu hiyo. Intabi, al-amru khatir, jambo kubwa.